Sababu mtaji umepotea, mtaji unarudi Bwana, kwa sababu soko la biashara bado lipo. Kama roho ya mtoto ilipotea ikarudi, niyo biashara yako ya Kariokoo, wewe upone kwa jina la Yesu Kristo. Haya ya ya ya, upone. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie vilivyopotea vinarudi. Kama ni heshima inarudi, kama ni afya inarudi. Imeandikwa kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana wa mabwana. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena, pokea neema ya Bwana. Nasema tena, pokea. Halafu inua mkono wako, piga makofi kama mtu ambaye hajambo. Wako wapi wanaopiga vigelegele wakisema hatujambo, hatujambo, na watoto wako hawajambo? Wako wapi washindi hapa? Piga makofi, Yesu asikie. Na mbele za uso mtakatifu wa Mungu na mbele za madhabahu hii, na wauliza ninyi wote, hamjambo? Familia yako haijambo? Biashara yako haijambo? Maisha yako hayajambo? Na kazi zako hazijambo? Mipango yako haijambo? Piga makofi, Yesu asikie. Hayo hayatoshi. Wako wapi wanaosema si jambo, si jambo? Hebu punga na watu wanne watano, watikise watu wanne watano, move, move, move. Waambie si jambo, si jambo, si jambo. Juu ya huduma yangu si jambo, juu ya karama yangu si jambo, juu ya mipango yangu si jambo, si jambo. Hata kama wananisengenya bado si jambo, hata kama hawanipendi bado si jambo, hata kama wameniroga bado si jambo, hata kama wamenifitini kazini bado si jambo, hata kama wamenisingizia makesi bado si jambo, si jambo. Haya, ya, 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 ya. Inua mkono wako, piga makofi, Yesu asikie. Si jambo, si jambo, si jambo, si jambo, si jambo. Na mimi ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea amani tena, pokea amani tena, pokea amani tena. Piga makofi, Yesu asikie.
Haleluya! Pigie tena Yesu makofi mengi mengi. I am very okay this morning. Ni mzima, si jambo, si jambo, si jambo. Tunza amani yako kuliko yote unayotunza katika maisha yako. Usijibu kila kitu, usiseme kila kitu. Wakati mwingine endelea kusema na kukiri wewe hujambo, maadamu Mungu wako anaishi, maadamu bado Mungu wako yuko hai. Na Yesu alikufa msalabani, akafufuka siku ya tatu na akapaa kwa ajili ya kutuandalia makao. You are very okay. Inua mikono yako juu tu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako asubuhi ya leo kunikumbusha kutunza amani yangu, kutunza amani yangu. Wakati mwingine nimeruhusu vitu fulani viondoe amani yangu, hali ya maisha iondoe amani yangu, maneno ya watu yaondoe amani yangu, nikasahau wewe ni mkuu, wewe ni mkubwa, wewe ni mwaminifu. Mahali hofu ni nyingi, wewe ni mkuu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, e nafsi yangu uwe na amani. E nafsi yangu usipoteze amani yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, pokea amani toka kwa Bwana. Sawa na Yohana mlango wa 14 mstari wa 27, napokea amani, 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 amani kwa damu ya Yesu.
Hebu sema neno, mwambie Bwana endelea kuniongezea amani. Sema neno. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuwaombea watoto wako e Bwana. Tunakushukuru kwa kutukumbusha jambo muhimu la kutunza amani, la kutunza amani ya mioyo yetu. Wakati mwingine tumeruhusu amani ikaondoka, maamuzi yakabadilika, wakati mwingine hata tukashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Asubuhi ya leo tunakuomba amani uliyotangaza kutupa kwenye madhabahu hii tunaipokea, watoto wako wapate kupokea. Aliyeko mahali popote pale anayetusikiliza kwa njia ya redio hana amani, apokee amani yako, apokee amani yako, maana Biblia inasema amani ni wapayo, sio kama dunia inavyotoa. Baba, katika jina la Yesu, apokee amani kwenye gari yake, apokee amani kwenye familia, apokee amani kwenye ndoa, apokee amani katikati ya huduma yake, katika kazi zake za mikono, apokee amani kwenye nafsi yake, apokee amani kwenye kila anachokifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na katika amani yule mwanamke ukamwambia, enenda zako kwa amani na msiba wako hautaonekana tena, kwa jina la Yesu. Asante Bwana yetu, tunakemea maroho yote mabaya ya kuvuruga amani kwa damu ya Yesu. Saidie mama huyu, msaidie baba huyu, saidie na kijana huyu kwenye ile eneo, katika jina la Yesu.
Baba, ni asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu, na asante kwa sababu ya mama Mshunami. E Bwana, ikiwa ulimrudisha mtoto wake kutoka kwa wafu, na Elisha akaomba akasema roho ya mtoto ikamrudie. E Bwana, asante, maana roho ya mambo mengi ambayo watoto wako wamepoteza, roho ya biashara, roho ya maombi, roho ya huduma, roho ya vipawa na karama, roho ya mtoto ikamrudie Mungu, roho ya mtoto ikawarudie e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Uonekane katikati yao, uwabariki katika siku ya Jumatatu, uonekane katika juma hili, ubariki na kazi za mikono ya watoto wako. Usikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea sasa. Utubarikie sisi na sadaka yetu. Ubariki kazi za mikono ya watoto wako, ufanye njia mahali pasipokuwa na njia, uwape amani watoto wako, na amani yako utoavyo si kama ulimwengu utoavyo, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, uwe na amani ipitayo akili za wanadamu wote. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo, na ibarikiwe juma hii inayoanza leo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.